Ya, kwa hiyo wewe, mimi na mwanajamii mwingine hatuna mamlaka ya kusema kwamba fulani ana hatia mpaka mahakama itakapothibitisha na kujiridhisha kwamba fulani amefanya nini, uhalifu pahala fulani au eneo fulani. Hivyo ndivyo atakavyochukuliwa ni ana hatia au mhalifu, lakini mpaka pale mahakama itakapothibitisha. Kwa nini inawekwa hivyo? Mitazamo iko kadha wa kadha na watafiti kadha wa kadha wanazungumza kuhusiana na vitu tofauti tofauti au sababu tofauti tofauti kuhusiana na dhana nzima ya kutokuwa na hatia. Lakini mimi ningependa sana kuizungumzia kwamba hii dhana imewekwa kwa ajili ya kuzuia nini? Mob justice, kundi haki. Tunaposema kundi haki tunamaanisha nini? Hii ni dhana au haki ile ambao wanajamii au kundi la watu linajichukulia sheria mkononi kwa kuamini kwamba fulani ametenda kosa, fulani amefanya uhalifu, fulani hatakiwi katika jamii, fulani tumtenge. Kwa hiyo wanaamua kujichukulia sheria mkononi. Hivi karibuni kumekuwa na mitizamo mingi sana na wanajamii wamekuwa wakifanya matukio mengi sana ambayo yanaendana na hiki kitu ninachokizungumza cha kwamba mob justice. Unasikia mtu ameitiwa mwizi sehemu fulani, unatoka na mafuta unaenda kumwagia mtu, unamchoma, anakufa. Baada ya muda mnagundua kwamba mlichokifanya ni makosa. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwa kweli, kwa maana ya kwamba kundi haki ni haramu. Kwa nini ni haramu? Kwa sababu kwenye kundi haki inawafanya wanajamii kuwa ndiyo mahakama. Kundi haki inaifanya jamii kuwa ndo waongozaji wa kesi. Kundi haki inafanya kuwa jamii ndio wapelelezi wa kesi. Kundi haki inafanya kuwa wanajamii ndio watu wa kutoa hukumu, kwa maana ya kwamba watu wa mwisho. Kwa hiyo ni haramu kwa sababu hawana hayo mamlaka. Kwa sababu gani hawana hayo mamlaka? Within the same time au wanajamii au kundi hilo hilo la watu linakuwa ni mahakama. Within the same time kundi hilo hilo la watu wanakuwa ndio maprosecutor. Within the same time watu hao hao ndio wanatoa hukumu, na ndiyo maana mahakama ikaweka au sheria ikaweka hii dhana ya presumption of innocence. Najua ya kwamba mob justice sio kitu ambacho kwa maana ya kwamba sio kitu ambacho kimeshika hatamu sana hivi sasa, kilikuwepo toka zamani, kwa maana miaka 1800 ukisoma huko baadhi ya maandiko tofauti tofauti yanaeleza pia mababu zetu waliokuwa wanafanya kazi Amerika huko walikuwa wakifanyiwa hivyo, kwa maana ya kwamba kama white men watagundua kwamba hiki kitu kilichofanyika au ili tendo lililofanyika wakaamini kwamba ni uhalifu, basi walikuwa ni watu ambao wanajichukulia sheria mkononi against blacks people, lakini ilikuwa inafanyika hivyo kwa sababu ya nini? Ya ubaguzi wa rangi. Kundi haki hii siyo civilized way ya kumpunish mtu, kwa maana ya kwamba sio njia rasmi, sio njia iliyostaarabika ya kumpa mtu adhabu. Watu wengi wanapenda kutumia kundi haki au dhana hii ya kundi haki kwa ajili ya kulipiza visasi, na hii dhana ni mbaya kwa sababu umati wenyewe ndio kama nilivyotangulia kusema unakuwa ni mahakama na unafanya hivyo kwa lengo la kulipiza kisasi, na unalipiza kisasi katika njia mbaya, kwa maana ya kwamba inamdhalilisha yule ambaye anashutumiwa kwamba ni mhalifu, inabalagaza haki zake yule ambaye anashutumiwa kama ni mhalifu, lakini hata kuuawa. Tunaona miaka hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakiuawa kutokana na hili neno kundi haki au hii dhana ya kundi haki. Kwa hiyo sasa hutakiwi kujichukulia sheria mkononi. Kundi haki ni kitu ambacho kinazuiwa, kwa maana ya kwamba kuna kitu kinaitwa presumption of innocence, dhana ya kutokuwa na hatia. Sasa tunaposema presumption of innocence tunamaanisha nini? Presumption of innocence kwanza yenyewe ni dhana au kanuni au haki ambayo imeelezwa kwenye sheria, sio kwamba imejibukia tu yenyewe from vacuum place au imekuwa ime arise from blue sky. No, hii ni dhana ambayo ipo na ina misingi yake kisheria. Lakini tafasiri halisi sasa ya presumption of innocence hii tunasema kwamba ni dhana ambayo inasema kwamba mtu Hatahesabika na hatia hadi itakapothibitika na mahakama kisheria kwamba huyu mtu ana nini, ana hatia. Na hii dhana ni sehemu muhimu sana ya haki ya kusikilizwa. Presumption of innocence ni nini? Dhana ya kutokuwa na hatia ni nini? Hii ni dhana ambayo inasema mtu hatokuwa na hatia au mtu hatochukuliwa mwenye hatia mpaka pale ambapo itathibitika na mahakama kwamba huyu mtu ana hatia. Hii dhana, kitu cha msingi cha kuweka kichwani au cha kuiambia jamii, wewe unayenifuatilia, ni kwamba ni haki ya kimsingi ya mtu inatoa nafasi ya haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo usijichukulie sheria mkononi. What you have to do ni kuiarifu mahakama kwamba huyu mtu amefanya hiki kitu, huyu mtu amefanya hili tendo. Kwa hiyo sio kitu kizuri kukientertain, kwa maana ya kwamba kujichukulia sheria mkononi. Sasa dhana hii ya kutokuwa na hatia ina maana zaidi na ina kitu cha umuhimu zaidi au nini? Umuhimu wa dhana ya kutokuwa na hatia. Zipo sababu kadha wa kadha kama ambavyo nimetangulia kusema, mojawapo inazuia sana au inapiga vita sana hii swala la mob justice, kundi haki, lakini sababu zingine ni kwamba hii dhana inatoa mzigo wa ushahidi, kwa maana ya kwamba burden of proof, kwamba upande wa mashtaka unatakiwa ufanyaje, uthibitishe bila ya kuacha shaka kwamba fulani au mtumiwa fulani, mshtukiwa fulani, mshtakiwa fulani ametenda hili kosa. Na naposema kwamba inatakiwa ithibitishe, basi inatakiwa ithibitishe, kitaalamu wanaita beyond reasonable doubt, bila ya kuacha shaka, kwa maana ya kwamba upande sasa wa jamhuri umepewa jukumu la msingi la kuthibitisha kesi bila kuacha nini, bila kuacha shaka yeyote. Na hapa sasa sio lazima mshtukiwa au mtuhumiwa au mshtakiwa akahukumiwa au akatoa ushahidi wake ambao